Kisii Kusini wamewapiga risasi washukiwa watatu wa ujambazi huku wakazi wakizidi kulalamika ama kulalamikia visa vya utovu wa usalama. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa kaunti ya Kisii Charles Keses amesema kuwa walipokea taarifa kuhusu wahalifu hao waliokuwa mbioni kutumia pikipiki na walijaribu kuwafyatulia maafisa hao risasi, na hapo ndipo maafisa hao walilazimika kujikinga. Baada ya wezi hao kuuawa, maafisa wa polisi walipata risasi 21, bunduki aina ya AK47, pikipiki na vibeti na kusafirisha miili mpaka makafani ya Kisii. Inadaiwa kuwa washukiwa wengine bado wako mbioni.
Bonchari imekuwa na shida kubwa ya insecurity ambayo tunapea kongole wa maafisa wetu wa kitengo cha CID na uchunguzi wao wote walifanikiwa kuua au mmoja wao wa wajambazi wenye wamekuwa kutuletea shida within Bonchari.
This is an operation that we have been conducting for the last 2 months. We have had a wave of criminal activities, robberies within the region for the last 2 months, and we have been trailing, through intelligence, we have been trailing these criminals for the last 2 months. So yesterday at around 6 p.m., we were able to catch up with the criminals at Konambaya area within Suneka, and three robbers who were riding on a motorcycle from Suneka, from Migori area towards Kisii, were fatally shot by our officers, and they were able, the locals here at Suneka were able to identify one of